Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Jeshi la polisi mkoani Geita linaendelea kuchunguza kifo cha mtoto aitwaye Petro Peter mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa shule ya sekondari Biteko aliyefariki kwa kujinyonga katika kata ya Igurwa tarafa ya Ushirombo wilaya ya Bukombe mkoani Geita. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita Henry Mwibambe amesema mtoto huyo alijinyonga kwa kutumia tai pamoja na mkanda wa suruali yake nyumbani kwao. Kamanda Mwibambe amesema chanzo cha tukio hilo ni kwamba mtoto huyo alitoroka nyumbani kwao kimbilia kusikojulikana, huku wazazi wake wakiripoti katika shule ambayo alikuwa akisoma, ndipo alishirikiana na mtendaji kumtafuta mtoto huyo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Geita tunachunguza taarifa ya kifo cha mtoto aitwaye Petro Peter miaka 18. Huyu mwanafunzi wa Biteko Sekondari ambayo iko kata ya Igurwa, tarafa ya Ushirombo, wilaya ya Bukombe, ambapo mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 majira ya saa 2 asubuhi huyu mtoto alijinyonga akiwa nyumbani kwao kwa kutumia mkanda wa suruali na tai ya shuleni. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba huyu mtoto wiki mbili kabla ya tukio hilo la tarehe 4 alikuwa ametoroka nyumbani nikuta kusichojulikana. Wazazi wakaripoti kwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Doto Biteko ambaye aliwashauri washirikiane na mtendaji katika kumtafuta huyu mtoto. Kwa hiyo taarifa ikafika kwa mtendaji wa kata ya Igurwa, wakawa wanamtafuta huyo mtoto na akatoa wito kwamba atakapoonekana tu pale nyumbani wamjulishe mtendaji ili aweze kumkamata na kumpeleka shuleni. Kwa hiyo tarehe 4 asubuhi kabisa huyo kijana kama ameonekana pale nyumbani. Kwa wazazi ambao ni mama akaenda kumjulisha mtendaji wa kata ili kumwambia kwamba mtoto amesharudi nyumbani. Kwa hivyo rudi akakuta mtoto tayari ameshajinyonga kwa kutumia hiyo mkanda na hiyo tai ya shuleni.